Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani kupitia media yetu ya Kishki TV. Leo tumekutana tena katika kipindi chetu hichi pendwa cha Ijue Qur'an. Kama tulivyokuwa tumeahidiana kuwa tutaendelea na maratibu alqiraa, kwa dondoo tulivyosema kwamba maratibu alqiraa ziko nne. Maratibu alqiraa, يقول الشيخ عطية أو عطية للقراءة ثلاث مراتب. قراءة ina martaba tatu: الترتيل، تدوير والحدر. Qiraa au usomaji wa Qur'ani umegawanyika katika daraja tatu kwa mujibu wa kasi ya usomaji. Kasi za usomaji wa Qur'ani ziko aina tatu, zile ambazo teule kwa wakati ule, baadaye na kuongezwa na ikapatikana ile ya nne. Tukianza na hizi tatu, akasema mtunzi, ama tartil, ama usomaji huu wa kasi ya tartil, fahuwa qira'atu alquran alkarim bitudatin, ni kuisoma Qur'ani tukufu kwa tuda, kwa upole, wa tumanina, na utulivu, ma tadabburi almaani, pamoja na kuzingatia wakati unaisoma Qur'ani ile maana ya Qur'an, wa muraat ahkami tajwid, pia na pamoja na kuchunga hukumu za tajwid. Hapa kama tulivyotanguliza ni kwamba usomaji wa Qur'ani ili wewe uzingatie maana, inamaanisha tafsiri unaijua. Hivi ndio tunawahimiza walimu wa Qur'ani, maustadhi madarasani na ni katika vyuo kwa lugha yetu ya Kitanzania, vyuoni humo, wawe wanajifunza tafsiri ya Qur'ani na kuwafundisha wale vijana wakubwa ambao tayari wamefikia umri wa kuweza kushika tafsiri, ili waweze kujua maana ya Qur'ani, na usomaji utakuwa sasa hapo ndani yake kuna ile tadabbur, lakini pia hata heshima itapatikana, khushu'i, huu utulivu tunao uhimiza pia utapatikana, kwa sababu anajua anachokisoma, Allah anataka nini. Sasa ingine anaisoma aya inaonyesha kuwa hata msomaji huenda alihusika na hilo, kwa maana kuna adhabu dhidi ya yule ambaye alitenda lile ambalo Allah analizungumza. Sasa akawa anasoma aya hiyo, ataanza wasiwasi, na mimi nimo katika wanaotajwa. Kwa hiyo pale kidogo tumaanina itapatikana, lakini ile tadabburi almaani itapatikana, kwani tafsiri unaijua. Na ile muraati ahkami tajwid pia inawahusu wale ambao tayari washasoma, na ndio mwalimu wa madrasa anatakiwa aijue ahkami tajwidi, kwa sababu akijua ndio anaweza kuchunga zile ahkam na kuweza kuwasikiliza wanafunzi wake vizuri, ili Qur'ani iitwe Qur'an pale itakaposomwa na mwanafunzi wake au mwenyewe. Sasa hiyo muraat ahkami tajwid haitapatikana kama mwalimu huyu hajajihusisha na kujifunza Qur'ani, kwa maana ulumul Qur'an, au kidogo kidogo kwa mikato mikato yake tunasema ahkamu at-tajwid. Wa hadhihi almartaba hiya afdalu almaratib. Hii tartil kama tulivyotanguliza ndiyo martaba au daraja au ndiyo kasi iliyo bora mno kuliko zile zote athalath tatu, haithu nazala biha alquranu alkarim, kwani martaba hii ndiyo ilishuka na Qur'an, au kama tunavyosema pale ambapo Qur'ani ndiyo ilishuka na daraja hii, akimaanisha kwamba Allah ameishusha Qur'ani kwa dalili isomwe kwa kasi gani.
Wallahu subhanahu wa ta'ala amara nabiyahu biha, alimwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam atumie kasi hii ya tartil. Faqala, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim warattilil qur'ana tartila, anamwambia mtume wake isome Qur'ani kwa utulivu, pole pole. Kwa hiyo inaporudia tartilan ni msisitizo, kama tunavyoelewa kwa masdar ya nafsi alfi'li kwa herufi zile zile, inapokuja hapo hapo au kwa ukaribu mno baada ya kutaja kitendo, kama ilivyokuja hapa ratili tartila, maana yake ni kwamba hii tartila ni taukidi, na wanaita watu wa ala au wanahau kwamba hii ni masdarun, lakini pia maf'ulun mutlaq, kwa maana inapokuja hii inakuja kufanya taukidi, kusisitiza tendo lililotangulia hapo nyuma ambalo ndio tendo lake, au herufi zilizotumika kutengeneza masdari hii imetokana na kitendo kilichotoka hapo nyuma. Maana yake ni taukid, inasisitiza hilo tendo. Rattil maana yake soma, tartilan usomaji uliokuwa mzuri zaidi, lakini pia wa utulivu zaidi, ukiwemo ndani yake ile hali ya upole na unyenyekevu mbele ya Allah ili kupata mazingatio. Kwa hali hiyo ndiyo hii imekuwa namba moja kutokana na hali ya Qur'ani imeshuka kwa dalili ya kasi ya usomaji kuwa iwe ni tartil. Ama tadwir, ama martaba ya tadwir au kasi ya usomaji wa Qur'ani inayoitwa tadwir, fahuwa qira'atu al-Qur'ani al-Karim bihalatin mutawassita, ni hali ya kati na kati, baina al-itminan, kati ya utulivu, wa sur'a na haraka. Kwa hiyo kasi yetu itakuwa ni baina baina, si utulivu na wala si kasi. Maa muraati al-ahkam, pamoja na kuchunga ahkami tajwid. Maana yake wakati unasoma iwe tartil, ile kasi ya polepole sana, yani bado unapaswa uchunge ahkami tajwidi, lakini uzingatie maana ya Qur'an. Pia hata unaposoma tadwir ambayo ni baina at-tartili was-sur'a, uchunge ahkamu al-Qur'an al-Karim, lakini maa tadabburi maani al-Qur'an al-Karim. Kwa hiyo iwe baina al-tartili bi maana al-itminani was-sur'a ma'a muraati al-ahkami, uchunge hukumu. Wa hiya tali at-tartil, na martaba hii au kasi hii ya usomaji ndiyo inayofuata katika hali ya ubora, kama anavyosema fil afdaliya, inafuata ile martabata tartil. Kwa maana baada ya martabatu tartili inayofuata kwa daraja ya pili ni martabatu tadwir. Wa amma alhadr, ama martabatu alhadr, kwa maana daraja ya kasi ya usomaji inayoitwa alhadr, fa huwa qira'atu alquran alkarim, ni usomaji wa Quran karim bisur'atin, kwa haraka, ma'a almuhafadhati ala ahkami tajwid, pamoja na kuchunga kulinda zile hukumu, kwa maana uzisome vizuri, kila moja uipe haki yake kwa mujibu wa mahala pake. Wa hadhihi almaratib kulluha jaiza, na hizi daraja zote katika dini yetu ya Uislamu ni jaiza, ni nasihi kuzitumia, si haram. Wa ilaiha, na kuzielekea daraja hizi kuna maneno ya wanachuoni wenye hekima. Ashara saibu kitabi Laali Albayan, aliashiria mwenye kitabu kinachoitwa Laali Albayani biqaulihi, aliposema hadrun wa tadwirun wa tartilun tura jami'uha maratiban liman qara. Anasema huyu mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, mtaalamu wa ahkami tajwid, anasema hii martabatu alhadri, martabatu tadwir na tartil, zote hizi zinaonekanwa kuwa ni zote Ni maratib kwa maana ni daraja na ni kasi zinazokubalika liman qara, kwa yule ambaye atakayesoma Qur'ani. Kwa hiyo inajuzu kwake kusoma mojawapo kati ya hizi. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani, tutabreki kidogo. Baada ya hapa tena tutaendelea insha Allah subhanahu wa ta'ala kukamilisha hizi daraja zetu au kasi zetu za usomaji wa Qur'an. Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Kishki TV, tunaendelea tena baada ya breki fupi. Baada ya basmala, tunasema kwamba Sheikh Shahata mwenye kitabu hichi kinachoitwa Laali al-Bayan amezungumza martaba zote hizi tatu. Kitaalam zinaonekana kuwa ni martaba nzuri kabisa, daraja nzuri, unaweza kuitumia yoyote uipendayo we msomaji. Muhimu, rudi nyuma tuliposema kwamba muraati ahkami alquran, hiki ndio kitu cha msingi, lakini maa tadabburi maani alquran. Wa dhakara ba'du ulamai at-tajwid martabata ar-rabi'a. Hapa ndipo walitaja baadhi ya wanachuoni wa ilmu ya tajwid, walitaja martaba ya nne. Martaba hii ya nne wa hiya martabatu at-tahqiq. Waqalu, wakasema hivi bi annaha aktharu tu'da, martaba hii ndiyo aktharu tu'da, kasi yake ni ya pole sana, manake ni usomaji wa polepole mno. Wa ashaddu itminanan, na utulivu wake ni zaidi ya zile zilizotangulia, kwa maana utulivu wake ni mkubwa zaidi min martabati tartil, kuliko martaba ile ya tartil. Wa hiya allati, na hii ni martaba ambayo tustahsanu fi maqami ta'lim, inapendeza itumike katika majali ya ufundishaji, itumike maeneo ya ufundishaji, kwa maana walimu wa madaris wao ndio watumie martaba hii. Kwa nini? Kwa sababu hii martaba usomaji wake ni wapole sana, polepole mno, itapelekea mwanafunzi anayesomeshwa kuweza kuchukua kila herufi na kuisoma vizuri kama vile ambavyo inahitajika, kwani mwalimu atakuwa anasoma polepole mno, akikanyaga kila herufi na kuitoa kwenye tokeo lake, atakuwa anaisikia mwanafunzi moja moja, kuliko ni usomaji ule wa hadri au tadwiri kwa kusomeshea. Inakuwa usomaji ule ni mtu mwenyewe tayari kashasomeshwa, sasa anafanya mazoezi yake, murajaa wake, ndio anaweza kutumia hadri au tadwiri au tartil. Tartil mara nyingi wakati mwenyewe yuko peke yake, yuko ndani kwake au yuko msikitini, ni usomaji mzuri, asome kwa tartili. Hakuna sababu ya kukimbia kimbia wakati unafanya ibada kama vile sala, ingawaje asilimia kubwa hujisahau maeneo hayo, uhisi kwamba sala ni sehemu tu ya maisha yake, yani kasehemu kadogo, sehemu kubwa kwake yeye ni maisha yake ya kila siku. Na maskini tofauti kidogo, bali wanachuoni walioshatangulia na wacha Mungu kama tunavyoita as-salafu saleh, wao wanapoingia kwenye sala basi ufanana na samaki baharini. Sisi tukiingia kwenye ibada hiyo, hata Qur'ani yenyewe tunayoichagua ni Suratul Ikhlas, labda Suratul Kauthar, kuona kwamba nifanye haraka nirudi kwenye majambo yangu. Basi hata Ramadhani ndio usomaji umekithiri huo, una inatumika hadri. Maskini ile ni sehemu muhimu sana ya kuongeza tuda, kwani pale Ndiyo kipindi cha tarawih. Kwanza sala yenyewe imeita tarawih, unaswali rakaa mbili unapumzika, si kwamba utafululiza rakaa zote 8 au kwa wanaofanya 20 labda zote 20. Hapana, soma pole pole ili upate ile maana kamili, lakini hata upate thawabu basi ya kuitumia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha warattilil qur'ana tartila. Na pale ndo katika sala ndo mahala pa utulivu zaidi. Nafikiri we ndugu mtazamaji wa Kishki TV, nafikiri tutakuwa pamoja katika watu ambao wanafuata sunna hii aliyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, watu wasome polepole pole, hasa ukiwa kwenye sala tena pale ongeza ile polepole yenyewe, isiwe kama vile unafanya murajaa wako wa nyumbani. Kwa hiyo mwalimu wa madrasa, hii martaba ambayo wanachuoni wameshauri itumike, anasema walakin la budda an yataharraza maaha min at-tamtit, pamoja na matumizi ya martaba hii, ndugu msomaji, mwalimu, ustadh, unafundisha wanafunzi au wewe unajisomea mwenyewe nyumbani, tahadhari sana, tahadhari sana, jichunge, jilinde wakati unaitumia martaba hii au hii kasi iliyokuwa pole sana, min at-tamtit, na kuvuta sana, sio ukasema ndio unafanya tahqiqi. Wal ifratu fi ishba'i al-harakat, pia tahadhari sana usipitilize kiasi cha kuvuta ile haraka mpaka ikawa nje ya haraka sita. Hapana, kama sita ni sita tu, zisizidi. Ukiulizwa unasema hiyo ndio tahqiq. Hapana, hata la yatawallada, ili lisije ikazaliwa minha, kupitia martaba yako hii ya tahqiqi kwa upole wake, baadhi alhuruf, zisije zikazaliwa baadhi ya herufi kama hizo herufi za mada. Lakini pia wa min almubalaghati fil ghunnati, tahadhari kuzidisha ghunna kutoka katika haraka mbili zikawa tena nne au tatu, ila ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, mimma la yasih, ni katika namna ya usomaji ambao si sahihi, hausihi kabisa, kwa sababu kuzidisha Qur'ani, kwa maana kuzidishia herufi yoyote kwenye neno ndani ya Qur'ani au kupunguza, hii ni aibu katika Qur'ani. Lakini si hivyo tu, bali inasababisha kupata dhambi, maana utabadilisha maana aliyoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa mfano tukianza na martabatu at-tahqiq, nini at-tartil, ambayo ndio namba moja. Tunaposoma Qur'ani tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Hii ni martabatu at-tartil, ni polepole ambayo si sana, ni ya kawaida ile ambayo tumehusiwa kusoma, kwa sababu ukisoma namna hii hata wewe mwenyewe ukiwa ndani ya sala au uko katika mazingira yako ya utulivu, inaongezeka ile hofu, lakini heshima, adabu pia inakuwa tofauti na mtu ambaye anasoma haraka haraka. Lakini hatua ya pili ya usomaji tunaita tadwir. Ni usomaji huu tunaitwa wa darasa duara. Tunapokuwa katika mazingira ya tadwir, maanake tuko duara darasani tunasoma. Kwa mfano, mwalimu amesomesha kipande fulani cha aya kama hivi, sura hii, halafu tuko pale watano au sita. Kwa hiyo sasa anasoma mmoja mmoja na tunaanza. Kwa leo tutaishia hapa, halafu kipindi chetu kijacho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaanza na martaba yetu ya pili ambayo ni martabatu at-tadwiri insha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tutaona na majaribio tutakayojaribisha kwa uwezo wa Allah. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah wa yuallimuna Allah subhanahu wa ta'ala biridah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.